Tumeshatoa taarifa ya awali kuwa ikifika Julai mosi, kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa 7, ndio siku ambayo sisi Young Africans hizi sura hizi zitabadilika. Sasa hivi mnatuona kwenye sherehe, tunaendelea kutanua, kuenjoy likizo zetu, lakini ikifika tarehe 1 sura zinabadilika, zinakuja sura za kazi. Na kazi inaanzia wapi? Kwenye maboresho ya kikosi ambayo tuko nacho. Na sura za kazi zitaanzia wapi? Kwenye maboresho ya kikosi ambacho tutakwenda nacho kwenye msimu wa 24-25, lakini pia kuwatangazia mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans pre-season yetu tutakwenda kuifanya wapi. Sasa hivi tunakula bata kwa sababu kuna kazi kubwa tuliifanya. Ukiona mtu hana holiday, ujue hakuna shughuli aliifanya msimu uliopita. Sisi tulifanya kazi kubwa, tumechukua makombe na sasa tuna enjoy maisha. Lakini ikifika Julai mosi, wazungu wanasema save the date, tutakwenda kushuhudia fujo kwelikweli ambazo Young Africans tunakwenda kuzifanya kwa kutangaza idadi ya wachezaji ambao wanasalia kwenye kikosi chetu, kutoa taarifa wachezaji ambao wanaondoka, lakini kutangaza majembe mapya ambayo yameingia ndani ya kikosi chetu kwa ajili ya msimu wa 24-25.
Umesikia bwana, ikifika Julai mosi, na sisi tunamwambia bwana Ali Kamwe, Julai mosi haiko mbali.
Mosi haiko mbali,
Julai mosi ni wiki ijayo,
wiki ijayo.
Wiki ijayo.
tena itapinduka, itakuwa Jumatatu.
Leo tarehe 26 tayari.
Leo 26, kesho 27,
27
Ndio
Alhamis, Ijumaa 28, Jumamosi 29, Jumapili 30, Jumatatu, kwa sababu mwezi huu hauna 31, Jumatatu tarehe mosi,
29, mosi 29 30 ni tarehe mosi,
kazi inaanza ya.
na usiku wa deni Waswahili wanasema kukucha.
haukawii kukucha.
Basi tusubiri.
Kabisa.
Lakini wewe Hatim, ungetamani kusikia nani pale anapewa thank you kwa msimu ulivyouona? Thank you, au ungetamani kusikia nani anapelekwa kwa mkopo mahali?
Tuanze kwanza na thank you.
Thank you, tuanzie thank you.
Tuanze kwanza na thank you.
Maana hiyo ndio kubwa hiyo.
Tuanze na thank you na uhakika hizi zita
Maana juzi mmezungumza hapa wa Simba hapa, mnawazungumza wa Simba hapa na sisi tumewasikiliza. Sasa zungumzeni na Wayanga.
wazi wazi.
Nani mngetamani pale apewe thank you?
Skudu akipewa thank you haitonishtua.
Uto Skudu.
Skudu akipewa thank you,
Skudu, sawa. Makudubela huyo unamzungumza.
Makudubela.
Na mimi naandika hapa Skudu.
Skudu, hebu andika hapo hiyo Skudu.
Naandika hapa Skudu.
Timu naona Skudu.
Namba 1 ni Skudu.
Ukipima pima
Ni kama uko sawa. Sawa. Skudu amefanya nini?
anacheza msimu
Tunaweza tutarudi baadaye kuangalia kwa nini Skudu.
kwa nini Skudu?
Mwingine
Tutakuja kumchambua moja moja. Mwingine?
Mwingine hapa nitazungumzia ambao unaweza kutolewa kwa mkopo.
yani thank you ni moja tu.
Kwa thank you ni moja.
Thank you ambao ni uhakika kabisa ni moja, ambao unaona kama vile impact yake uwanjani imekuwa ni hafifu sana kiufupi.
Yeah. Mimi naandika hapa thank you za Hatim
Ni Skudu.
ni Skudu. Thank you za Hatim, thank you.
Na huyu Skudu alipewa muda wa
Thank you.
Muda aliopewa Skudu kucheza hakucheza mpira bali alicheza mapiano.
Mpira.
Sikia maneno haya. Haya, twende kwa mkopo sasa. Sisi tumeandika hiyo Skudu.
Kwa mkopo na mimi naandika hapa kwa mkopo.
Kwa mkopo sasa. Nani ungefikiri anakwenda kwa mkopo mahali?
Kwa mkopo mimi ningesema Nkane,
Nkane,
Kane.
Faridi kwa mkopo,
Mzee wa pasi ya $100 Faridi.
Faridi,
Shua anaweza kabaki. Faridi, Nkane, mawinga kwa kiasi kikubwa wanaweza kaangalia uwezekano wa kwenda kwa mkopo kutokana na changamoto ambayo ipo kwenye nafasi zao.
Wanaweza kwenda kwa mkopo.
Ndio.
Yaani kubana wapati muda wa kucheza.
Mtu mwingine ambaye hata akipewa thank you pia kwangu mimi naona
Umemwongeza thank you wa
Naongeza
thank you Musonda.
pili. Musonda.
Sonda.
Musonda.
Yeah.
Thank you.
Kwani amemaliza akiwa na magoli mangapi Musa?
Musonda 4 hivi, 5, 4 5 hivi.
Na anacheza kwenye manne hivi, manne matano hivi. Kama hatuchezi mbali.
Mchango wake kiujumla upatikanaji wa magoli 5 kama 7
Au kuwa mkubwa.
Kumbuka vizuri thank you nyingine usije ukaturudisha huko nyuma.
hivi.
Nimemtaja kwa sababu pia naamini kuna uhitaji wa Yanga kuongeza mshambuliaji mwingine wa kuja kusaidiana na Gwede pamoja na Mzize
Mshambuliaji. Na wako sokoni hivi sasa na taarifa nyingi za tetesi. Unajua mimi nazifahamu, lakini kwa sitaki kuzisema nyingi za tetesi kwa sababu nataka deal ikamilike. Ukiniona mimi nimekwambia kitu
Ikamilike.
Ujue ni rasmi yani.
ni rasmi.
Haya. Haya sawa. Twende na mkopo. Mkopo wawili umetuambia kuna Nkane na Farid Musa.
na Faridi.
Mali. Mkopo mwingine?
Kwenye eneo la katikati hapana, wote wanaweza kubaki. Defense pale katikati wanabaki wote.
Yeah, nafikiri hao wachezaji wawili waende kwa mkopo na wachezaji wengine wawili wanaweza kupewa thank you.
Yes, sawa.
Nafikiri
Sawa.
Okay.
kwingine huku wachezaji ambao wapo watahitajika kwa nyakati tofauti tofauti pale ambapo patakuwa pana kupelea na mabadiliko tofauti tofauti ambayo mwalimu atayafanya.
Ndio.
Nafikiri wanao impact ambayo wanaweza kaileta kwenye timu.
Na jana kuliibuka mjadala. Mimi of course jana sikuwepo, nilikuwa kwa Mheshimiwa Rais mstaafu, tulikuwa na mahojiano naye jana kupitia Good Morning, na yeye shabiki of course sana, wala afichi.
Na tunajua na yeye ni shabiki wa Yanga yule.
Lakini jana kuliibuka hapa, nilikuwa nasikia wakati natoka kule, mjadala ulikuwa ni kuhusiana na Mwamnyeto. Mwamnyeto wakala wake anasema wako katika mazungumzo na Young Africans kwa sababu Mwamnyeto naye unajua mkataba unaisha.
Mkataba unaisha na aliambiwa siku ile na rais Harris, akaambiwa wewe mwenyewe utachagua ni wakati gani wa kuja kusaini, wewe ndio unasubiriwa.
Kashapewa kumbe ofa ya mkataba mpya.
Ashapewa.
Akaambiwa wewe utaamua mwenyewe ni muda gani utakuja kusaini, lakini kochi jeupe lipo linakusubiri.
Wewe utachagua kusaini.
Na yeye kwa kinywa chake alijibu na kama aliwahakikishia wananchi hivi kwamba mimi nipo. Ngoja nipate sauti yake hapa. Endelea.
Ndio wakati unaitafuta sauti yake. Ndio. Kwa Mwamnyeto.
Nani Bakari, nafikiri
Bakari yeye vipi? Kwa sababu naye unajua amekuwa na changamoto ya namba pale.
Bakari yeye mwenyewe tu akiamua kubaki ya akiamua kuondoka ya Young Africans hawezi kukata, yaani hawezi kumkatalia Bakari kuendelea kubaki pale.
Mwenyewe tu. Ndio.
Of course amekutana na hiyo changamoto ya nafasi, lakini haiondoi ubora wake. Mimi bado naamini Bakari ni mlinzi imara sana.
Haiondoi ubora.
Angekuwa sio mlinzi imara angepoteza nafasi yake hata kwenye national team. Lakini kwa nini kwenye national team ameendelea kusimama pale?
Ndio.
Ana partner mara zote na Ibrahim Bacca. Ni kwa ajili ya uwezo wake, na kwenye national team hajawahi kuonyesha hayo madhaifu ya moja kwa moja.
Baka.
Ni hivyo tu, changamoto ya nafasi ndani ya Young Africans imekuwa kubwa sana, na hata wanaomnyima nafasi unaelewa kwa nini wanamnyima nafasi. Wanamnyima nafasi wachezaji ambao level zao ni kubwa mno. Mtu kama Dickson Job kwa season iliyopita na kwa toka alipoingia Young Africans amekuwa na mchango mkubwa sana. Mahesabu yake yupo smart sana, hana umbo kubwa, na ukimuona defender yoyote wakati kimo chake sio kikubwa na bado huwezi kuona madhaifu yani huwezi kuona ule uathirikaji wa moja kwa moja na kimo chake, ujue ni mchezaji ambaye yupo clever sana. Yani mahesabu yake, intelligence yake, uelewa wake wa football ni mzuri sana. Dickson Job anacheza kwa timing kubwa sana, anacheza kwa mahesabu mazuri sana. Ibrahim Bacca defensively huwezi kuona madhaifu yake yoyote, ana kasi hewani, ana dominate sana, ana compete sana chini, anazuia vizuri sana, ana kasi, ana tackling vizuri sana, miguu yake yote miwili inafanya kazi vizuri sana kwenye kuupasi ule mpira. Kwa hiyo Bakari ni hiyo changamoto kubwa alokutana nayo ya nafasi ndani ya Young Africans, lakini sio kwamba imefikia sehemu ukasahau standard ya Bakari, na ndio maana ukitaka kujua hilo, siku zote amekuwa ni mchezaji wa national team yetu ya Tanzania, na Tanzania moja ya maeneo ambayo tumekuwa tunafanya vizuri ni eneo la ulinzi.